Kuna kisa kimoja kizuri kilitokea. Alipokufa Imam Shafi, watu katika kufungua rahmatullahi taala alayhi, katika wasia wakakuta kaandika kila mtu na kazi yake. Mimi nikifa fulani afanye hili, mimi nikifa fulani afanye hiki. Wasia, eh? Basi kwa bahati ameandika mpaka nani wa kumuosha. Walivyosoma mtu mwenyewe wa kuosha Chalamila, gavana, mtu anaoshughulika na serikali na nini, yani hana mambo ya kuswali wala nini. Pale mashehe sasa jambo kuosha sio jambo muhimu kweli kweli, eh? Wakasema hatumkateni bwana, saa nyingine imamu alikuwa anaumwa bwana Chalamila. Wakajadiliana, na mvutano ulikuwa mkubwa sana. Mmoja akasema sikilizeni bwana, tunazungumzia habari za Imam Shafi hapa. Eh? Mtu ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema alimun qurashiyun yamla'u tibaqa al-ardi ilma, mbele huko atakuja mwanachuoni wa Kikuraishi atakayojaza viwanja vyote vya ulimwengu elimu, ndo huyu, simkadhibishe. Akaitwa tu Chalamila. Haya, wakakubaliana. Natoa mfano Chalamila, lakini ni mgavana, hakuwa Chalamila huyo, sawa? Mfano. Basi wakaenda kumwambia bwana, tumekuja, mnasemaje? Imam Shafi kafa. Kafa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya, kwa hiyo akamwambia bwana, eti wameanza na eti wamtishe. Yule alipomwambia, kaniandika mimi ndio kumuosha. Tangulie ninakuja. Lete koti, leta koti, lete farasi wangu, kampanda. Wale wametangulia kule wanaona kituko, mtu anakuja kuosha. Tuangalie leo. Wasikia mtu ana yule aliyofika pale. Yuko wapi huyu hapa? Maji? Hatarisheni maji. Sabuni, sijui vikawekwa vitu vyote. Akatoka nje kidogo akarudi. Kwani Imam Shafi aliacha watoto wangapi? Kaambia ameacha watoto kadhaa. Sasa wote maisha yao kuanzia sasa leo. Wake kadhaa, wote eda zao na maisha yao mpaka atakapoolewa atakufa. Mimi. Madrasa hapa ilikuwa na wanafunzi wangapi? Hawa kina Saidi hawa walikuwa 75 wote nani alikuwa anamdai Imam Shafi? Wakatokea madarushi, mimi na mimi wote. Akasema vitu vyote hivyo mtakuja ofisini, Mtamaliza vizuri kabisa. Haya, endeleeni sasa. Huku ndo kuosha alikokusudia imamu, nyetieni maji.